Wakatilul mushrikina, pambaneni wapigeni makafiri kafatan, kwa pamoja, ni shirikianeni muwapige hao. Kama yukatilunakum kafa, kama wanavyokupigeni nyinyi kwa kushirikiana. Ili jambo, aya hii ukisoma utapata huzuni. Mimi nikisoma aya hii wanapata huzuni kwamba yani Waislamu leo Allah anatufanyia tashbihi na makafiri. Tunaambiwa tupigane na makafiri kwa pamoja kama vile ambavyo makafiri wanatupiga sisi kwa pamoja. Waliosoma balagha japo siku mbili wamo huko. Kuna kitu kinaitwa tashbihi, eh? Tashbihi katika elimu ya bayani. Maana balagha imesoma matatu, eh? Kuna bayani, maani na badii. Sasa kwenye elimu ya bayani kuna kitu kinaitwa tashbihi. Na tashbihi ziko aina nyingi, ziko aina kama tano. Kuna tashbihin mursal, kuna tashbihi muakkad, kuna tashbihi mufassal, kuna tashbihi mujmal na kuna tashbihin baligha. Lakini nguzo tashbihi ili ipatikane ina nguzo nne. Lazima kupatikane mushabbahu na mushabbahu bihi, adatu tashbihi na wajhu shabahi. Yani kupatikane mfananishwaji na yule mfananishwa naye na chombo cha kufananishia na ile sifa ambayo wafananishwa nayo. Mushabbahu, mfananishwaji, mushabbahu bihi, yule afananishwaye naye, halafu kupatikane adatu tashbihi, chombo cha kufananishia, halafu kupatikane na wajhu shabahi, yani sifa ambayo wanafananishwa nayo. Ukisema fulani kama fulani, tupo eh? Yule fulani ni mushabbahu, ile kama ndiyo chombo cha kufananishia, fulani ndio mfananishwa naye, tunaelewana? Halafu sifa gani? Unasema fulani kama babaye kwa sura, kwa mfano, si ndio? Au unasema fulani kama babuye kwa mwendo. Kwa maana yule fulani ndio afananishwa mushabbahu bihi, yule babuye ndio yeye, yule fulani ndio mushabbahu, yule babu yake ndio mushabbahu bihi, afananishwa naye. Tupo eh? Chombo cha kufananisha ni ile kama, sawa eh? Mushabbahu bihi ni ule utembeaji, kwamba sifa yake anavyotembea atembea kama babu yake. Na wenyewe wanasema hii wajhu shabahi ni sifa ambayo wanayo wote wale wawili eh? Kwamba huyu mfananishwa ana sifa fulani ambayo sifa ile inafananishwa na mle anayefanana, wote wawili wanayo hiyo sifa, lakini inavyotakiwa kwamba yule mushabbahum bihi awe aqwa, ni yeye awe ni zaidi kwa ile sifa kuliko mfananishwa naye. Ukisema fulani ana hasira kama simba, si ndio? Kwamba umemfananisha huyo mtu na simba, huyo mtu ni mushabbahu, mfananishwa, simba ndo mfananishwa naye, mushabbahu bihi, tupo eh? Kama ndio chombo cha kufananishia, tupo eh? Kwenye nini? Hasira. Unawafananisha kwenye hasira kwamba huyu ana hasira, lakini je, hasira za huyu kweli anazo? Simba anazo. Huyu binadamu na simba nani zaidi kwenye hasira? Lazima simba atakuwa kazidi hasira. Ndio inavyotakiwa. Tuko pamoja? Hapa ndipo mie ninapopata huzuni kwamba tunaambiwa wapigeni makafiri kama anatashbihi hiyo eh? Wapigeni kama vile ambavyo wao yukatilunakum kafa. Maana yake ni kwamba wao wakitupiga sisi wanaondoa tofauti zao, wakashirikiana, wakatutwanga.
Sasa sisi tunaambiwa tuwaige wao, tuwafananishwa na wao. Si ajabu jamani hiyo? Yaani wao ilikuwa wao watuige sisi, eh? Lakini kwenye tunatakiwa sisi tuwaige wao. Si mtihani huo? Yaani kuonyesha kwamba wao kwenye hili huwa wako kitu, wanaonyesha tofauti. Allah ametaka sisi tuwaige wao kama ambavyo wao wanapotupiga sisi wanaondoa tofauti, wakashirikiana kwa pamoja, wakatutwanga wakiwa pamoja, na sisi tuwatwange kama vile wanavyotwanga wao pamoja. Kwa hiyo ina maana sisi ni mushabbahu, twashabihishwa na nani? Na wale. Kwa hiyo wao wametuzidi kwenye hii sifa. Waonekana katika kushikamana kwenye kumpiga Muislamu, wao wanashikamana, si hatuna kabisa hicho kitu. Na hili ndio jambo ambalo Waislamu tumelipoteza na ndilo linalotudhuru. Na Uislamu hautapata nguvu ng'o ikiwa hatukurudi kulitafuta hili. La nini? Umoja. Pamoja na tofauti zetu tulizonazo, lakini kwenye mambo mengine tuwe vipi? Kitu kimoja. Tubakie kwenye mambo tutatofautiana, tutofautiane kwenye yale, lakini kuna mambo hatutofautiani sisi. Kwani katika kupambana na kafiri tutatofautiana sisi? Tutatofautiana kwenye mambo ya furuati, baadhi ya mambo sawa, lakini kwenye mambo ya kwenye kupigana, kwenye mambo ya fisabilillahi, haya hatutofautiani. Tuondoshe tofauti zetu, tushirikiane, tupambane. Lakini leo kila mmoja na kitapo chake, basi tutashinda wapi? Kinatoka kikundi tu cha watu fulani ndio kinafanya ndio kinapigania jihadi. Wengine wote wako against na yule, wanamtizama, unapigwa kila uni laini tu. Wewe kwa mfano pale Waislamu walipokuwa wanapigwa kule Afghanistani kwa mfano, japo wengine ukitaja hivi waogopa, tupo Waislamu wote wengeshikamana, yule mpigaji angekwenda pale? Engekwenda mpigaji pale? Singekwenda, wala asingepiga. Lakini atokea Muislamu mwenzako anamwambia yule mpigaji, njoo ukae kwa hapa, anampa chumba cha kukaa, akupige wewe. Ndio upumbavu tulionao. Kwa hiyo Uislamu kila siku utapigwa na Uislamu kila siku utakufa. Madhal hatujajua ubovu wetu uko wapi, na ubovu wetu uko hapa kwenye umoja. Hatuna ittihadi, kitu umoja wa Uislamu hatuna. Yaani madhehebu zetu ndio imekuwa kama sababu ya kutugawa sisi. Huyu amuona mwenziwe sie na yule amuona mwenzie sie, kila mmoja avutia kwake. Halafu tutamani siku moja tuwe na Uislamu kama ule ulioko kwa Nabii Muhammad na masahaba. Hautakuwepo Uislamu huo. Kwa hivi kila mmoja kivyake vyake, hautokei ng'o. Umoja wa Uislamu tunauhitaji sana. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi inayokamilisha mwaka, inda Allahi, mbele ya Allah, 12 shahara, ni miezi 12. Muislamu usije ukashangaa hapa ukamuona hayajui haya, na kweli hatuyajui. Hapa kila mkiuza miezi ya kizungu aijua mtu kwa atakwambia kuna Januari, Februari, March, April, May, June, July, atakutajia mpaka Disemba. Lakini humu humu tukisema tufungiane milango humu, maana mpaka tufunge milango, kinyume watu watapenya. Tuulizane mmoja mmoja, he, miezi ya Kiislamu mingapi? Atakwambia 12, hatutajie. Sijui kama ayajua kuyataja. Usije ukashangaa mpaka ustadhi hayajui hivyo. Ehe, ajua kusema iko 12, lakini kuitaja sasa kama unavyoitaja Januari, Februari, Machi, yani wewe hayajua ya watu, yako huyajui. Tutakiwa tuyajue jamani. Wenzetu wametushinda hapo, na ndio maana wametuingizia kusudi tarehe zao wao tuzihifadhi za kwao, zetu tuziache. Na kweli tunazifuata za kwao. Hata mtu anapofanya shughuli yake basi anapanga kwa mujibu wa tarehe ile.
Akikualika anakwambia bwana, nina harusi itakuwa mwezi wa Disemba tarehe 20 na ngapi. Yaani mpaka mipango yetu Waislamu tuwapanga kwa majina ya idadi ya miezi hiyo ambayo si ya kwetu. Ya kwetu hatuyajui. Sawa jamani? Ehe, wa kwanza mwezi gani? Na Muharram, halafu Safar, halafu Rabiul Awwal. Sawa? Rabiul Awwal eh? Mbona mnaanza kuzongana? Na sijafahamu. Mwezi wa kwanza si Muharram, wa pili si Safar, wa tatu si Rabiul Awwal, si ndio tamfunguo sita au sio? Rabiul Awwal waitwa, halafu kuna Rabiul Thani, halafu Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, si ndio? Halafu nini? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, si ndio? Mbona inakuwa 13 sasa? Mimi nimesema napata 13 sasa. Nimekosea wapi? Tunaanza Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir au Jumada Thani wanasema eh? Ehe. Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. 12. Uyajue, usijue Januari, Februari, Machi tu. We Muislamu miezi yako hauijui, unakwenda kucheza ngoma si ya kwako. Kwa hiyo ni miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Hii miezi mitukufu mitatu imefuatana, Mtume anasema, ambayo inaanzia Dhulqaada, tupo yani mfunguo pili tulivyoitasie, na mfunguo tatu, na Muharram ndio mfunguo nne, imefatana hii mitukufu eh? Halafu kuna kuja na Rajab, wanaita Rajabu Mudhar wengine. Tupo arbaatun minha arbaatun hurum, katika 12 kuna minne ni miezi mitukufu. Ukiuliza miezi mitukufu ni ipi? Mitatu imefuatana, anza mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne, hii imefuatana. Halafu na Rajabu. Hii ni miezi mitukufu. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kwenye miezi hiyo nafsi zenu. Haimaanishi kwamba kwenye miezi mingine dhulumuni, ila hii tu. Miezi yote haitakiwi, lakini imetajwa hii kuonyesha kwamba hii ni zaidi. Yaani ukifanya dhambi miezi yote ni dhambi na unapata makosa na dhambi mbaya sana, ila ukifanya kwenye miezi hii inakuwa dhambi hilo maradufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Waktulu lmushrikina kafa, wakatilu wakatilu lmushrikina, piganeni na makafiri kafatan, kwa kushirikiana nyie kwa pamoja, muwe pamoja Islamu. Kama yukatilunakum, kama ambavyo wao wanapigana na nyinyi, kafa, wanakuwa kitu kimoja. Waalamu, tambueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kumuogopa. Allah akisema yuko pamoja nao, si kwamba ndio yuko nawe hapa Bennett hivi na hivi, hapana. Yani yuko na wacha Mungu katika kimisaada na kuwapa nguvu, yuko pamoja kimisaada yake na nusura yake. Kwa hiyo msiogope kwamba lakini ama makafiri tupigane hao jamaa na nguvu. Allah yuko pamoja na nyinyi, kwa hiyo nyinyi ndio wenye nguvu, si wao. Lakini muttaqina, iwe ni kweli, si kiujanja ujanja. Mkifanya ujanja ujanja, Allah anakuacheni mnapigwa kitu. Inna iddata shuhuri sanatin, hakika idadi ya miezi ya mwaka, fi hukmi llahi, katika hukumu ya Allah, wa qadai, na maamuzi yake, 12 shahran, ni miezi 12. Fima athbatahu Allahu, katika yale ambayo ameyathibitisha Allah fi lawhi lmahfudhi, katika lauhi mahfudhi. Awalu ma khalaqa samawati, tokea mwanzo alipoumba mbingu, wal ardhi, na ardhi. Min hadhihi al-ashhuri 12, miongoni mwa miezi hii 12, arbaatun ashhurin, kuna miezi minne, harrama Allahu fihinna, ameitukuza Mwenyezi Mungu, ameharamisha Mwenyezi Mungu fihinna kwenye miezi hiyo alkitala kupigana, ameharamisha kupigana, yani kwenye miezi mitukufu haitakiwi kupigana. Harrama Allahu fihinna alqital, ameharamisha Allah katika miezi hiyo kupigana. Wa hiya thalathatun sardi, nayo mitatu imefuatana, ambayo ni Dhulqaada mfunguo pili, wa Dhulhijja na mfunguo na mwezi wa Hijja ni mfunguo tatu, wal Muharram na Muharram ni mfunguo nne. Wa wahidun fardi, na mmoja uko peke yake umejitenga, wa huwa Rajab, ambao ni Rajab. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min adadi shuhuri, katika idadi ya miezi sana ya mwaka, wa min tahrimi arba'ati minha, na katika ile kuharamishwa kufanya dhulma na kupigana kwenye miezi minne katika hiyo, huwa dinul mustaqimu, ndiyo dini iliyonyoka. Fala tadhlimu fi hadhihi al-ashhuri al-hurum, msidhulumu katika miezi hii mitukufu, anfusakum, nafsi zenu, biiqai alqitali fiha, kwa kuingiza vita kwenye miezi hiyo, wa hatki hurmatiha, na kuvunja utukufu wa miezi hiyo na heshima yake. Wakati almushrikina jami'an, pambaneni na makafiri kwa pamoja, kama annahum yukatilunakum jamia, kama ambavyo wao wanapambana na nyinyi kwa pamoja. Waalamu anna Allaha maa alladhina, na muelewe ya kwamba Allah yuko pamoja na wale ambao yattaqunahu, wenye kumuogopa yeye, bimtithali ma amara bihi, kwa kufuata yale aliyoamrisha, wajtinabi ma naha anhu, na kujiepusha na yale aliyokataza. Yuko pamoja kivipi? Bin nasri watathbiti, kwa kuwanusuru na kuwathibitisha, kuwapa ithbati. Waman kana Allaha maahu, na yoyote ambaye Allah yuko pamoja naye, falan yaghlibahu ahadun, hawezi akashindwa na yoyote. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, dinullahi dhahirun, dini ya Allah dhahir, yani tadhihiri tu, ni yenye kushinda. Aliposema huwa alladhi arsala rasulahu bilhaqi bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu, basi dinullahi dhahirun, dini ya Allah itashinda tu, itakuwa wazi, wa mansuru, na itanusuriwa tu, mahma saa aadauhu, kwa vyovyote watakavyohangaika maadui zake, wajihangaike watakavyohangaika, liyanila linaili minhu hasadan, kwa ajili ya kuidhuru dini ya Allah kwa husda, min indi anfusihim, zilizomo nafsini mwao, basi wahangaika watakavyohangaika itashinda tu. Tokasema wayaba Allahu, Allah kakataa, lazima anyutima nura. Lakini pili, tahrimu akli amwala nnas aya zinaonyesha uharamu wa kula mali za watu bilbatil, kwa dhulma, wasaddi an sabili llahi taala na kuwazuia watu kufuata dini ya Allah ni katika jambo baya, siwazuie watu. Tatu, tahrimi iktinazi lmali, aya zimeonyesha uharamu wa iktinazi lmali, kujirimbikizia mali. Tufahamiane, tumesema iktinazi si kwamba kuweka mali ni dhambi, hapana. Iktinazi manake kuweka mali pasi na kuzitoa nini zaka, ndo zinaitwa kanzu. Si kwamba Uislamu unaharamisha we kukusanya mali, hapana. Kusanya mali hata ziwe zajaa msikitini humu mara 10, madhal tu umezikusanya na umezichuma kwa njia za halali, Uislamu haukatazi hilo, na hazitaitwa kanzi ukiwa unazifanyia vile itakiwavyo haki zake watoa. Lakini uharamu wa iktinazi manake kukusanya mali pasi na kuzitolea nini zaka zake, hii ndiyo iliyokatazwa, ni haramu. Amwali iktinazi mali duna infaki, pasi na kuzitoa fi sabilillahi, hilo jambo ni haramu. Lakini nne, Alhirsu ala taqwa Allahi, aya zinatuhimiza kumcha Allah, kumwogopa Allah, fi sirri wal alan, kwa siri na dhahiri, hususan inda kitali lkufari, hasa hasa pale tunapopambana na makafiri. Lianna almu'mina, kwa sababu muumini yattaqillaha, huwa anamuogopa Allah fi kulli ahwalihi, katika mazingira yake yote anamuogopa Allah, kama tulivyoona Mtume ittaqillaha haithu makunta, basi tunatakiwa tumche Allah muda wowote. Innama nasiu, innama adatu kasri, hakika si vinginevyo. Innama hakika si vinginevyo. Vilivyokuwa ndivyo vipi? Annasiu, kuchelewesha idadi ya miezi mitukufu, ziyadatun fil kufri, ni kuzidisha kukufuru. Makuraishi tumeona aya ya nyuma, tumeambiwa miezi minne mitukufu haitakiwi kupigana kwenye miezi ile, fala tadhlimu fihi anfusakum. Sasa makafiri wa Kikuraishi wakiijua hii miezi ni mitukufu na wakiiheshimu, lakini sasa ikitokezea wanavita kwenye miezi ile ambayo haitakiwi kupigana, hilo liloitaja mitukufu, basi wanauchelewesha ule mwezi. Kwa mfano vita imetokea wanapigana mwezi wa Muharram, si ndio mwezi mtukufu wataki kupigana? Basi ule Muharram wao wanaufanya kuwa ni mwezi wa halali, uwe utakaofuata mfunguo tano ndio wataufanya Muharram wao, alindio wapitishe lile wanalolitaka wao. Halafu mwaka utakaokuja utarejeshwa pale pale, si vita ishaisha? Si inafahamika? Yaani mwaka huu pengine wanahitaji mfunguo nne, wewe wanapigana mfunguo nne, na mfunguo nne ni katika miezi mihurum, haitakiwi kupigana. Basi wao wanauondoshia uharamu, wanaufanya ule kuwa ni wahalali, lakini ule wa mbele yake ndio wataufanya kuwa ndio muharram, ili huu wapigane. Yani kama vile kichekesho chekesho tu, maana ujanja ujanja wamfanyia ujanja nani ujanja huu? Lakini sasa kwa kuwa mwaka huu Muharram umefanywa ule Safar, si ndio? Yani Safar ndio wamefanya Muharram, kwa sababu kwenye Muharram wanalao watakapitisha, watakaua watu, watakapigana. Mwaka ujao basi utarudi pale pale, yani ule Muharram utarudia na uharamu wake pale pale. Ikitokezea watakawapigane mwezi wa Dhulhijja, basi ndio hivyo, watauchelewesha ule, wataufanya kuwa ni mwezi mwingine. Yani usionekane kuwa ni katika ile miezi iliyokatazwa kupigana, iwe ni katika mwezi ambao una halali wa kupigana. Idadi al-ashhuri allati, ya miezi ambayo harrama Allahu, aliyoitukuza Allah. Wa in khalafu a'yanaha, ijapokuwa wamekhalifu ule ayan, yani ile miezi yenyewe, sasa ayani ya miezi wameikhalifu, kwamba kwa sababu huu ndio mtukufu wanapeleka kwenye mwezi mwingine, ijapokuwa wamekhalifu, wao wanafanya tu hivyo, hawalijali hilo. Fala yuhilluna shahran, yani wao hawauhalalishi mwezi kupigana, illa haramu makanahu shahran, isipokuwa wanakuja kuuharamisha kwenye nafasi ya mwezi ule ulipigana shahara, mwezi mwingine kuuhalalisha pale. Kwa hiyo fayuhilluna bidhalika, wanahalalisha kwa kufanya hivyo, ma haramahu Allahu, ile miezi aliyoitukuza Allah aliyoharamisha kupigana, min al-ashhuri al-hurum, miongoni mwa miezi mitukufu. Wayukhalifuna hukmahu, na wanakwenda kinyume na hukumu yake Allah. Hassana lahum shaitanu, amewapambia wao shetani, al-amala sayia, matendo mabaya hayo, faamiluha, wakayafanya kwa kuyaona mazuri. Wa minha, na miongoni mwa matendo hayo mabaya, mabtadauhu, ni yale walioyazua, minan nasii, katika kuchelewesha idadi ya miezi. Wallahu la yuwafiqu alkafirina, na Allah hawawafikishi makafiri, al musirrina ala kufrihim, wale wenye kushikilia na kuendelea kwenye kufuru zao, watu hawa Allah hawawafikishi katika uongofu. Inshallah mimi nahisi tuike hapo. Naam.
38 38 28 itakuwa.
38 ya ayyuhalladhina 28.
Ehe. Ayyuhalladhina amanu innamal
29 qatilu ladhina.
qatilu alladhina yalunakum min qatilu alladhina la yu'minuna billahi, sio? Anasema katilu ayyuhal mu'minuna, sio hapo? Piganeni enye waumini, alkafirina, kuwapiga makafiri, alladhina, wale ambao la yu'minuna billahi ilahan, ambao hawamuamini Allah kuwa ni ilahan, kwamba ni muabudiwa. Sawa? La sharika la, hawamuamini kwamba ni ilaha, kwamba ni mwenye kuabudiwa, tena la sharika la, ambaye hana mshirika. Wala yu'minuna biyaumil qiyama, wala hawaamini siku ya kiyama. Wala yajtanibuna, wala hawajiepushi ma haramahu Allahu, na yale aliyoyaharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, alaihim, kuwaharamishia wao, minal maitati, kama vile mzoga wanakula wao na mtume Allah kaharamisha, walahmil khinziri, nyama za nguruwe, wal khumuri, papunda, wariba, riba zimeharamishwa, wanaona halali tu, wa ghairiha, na mengineo. Wala yakhda'una, wala hawanyenyekei, yani kwa kufuata lima shara'ahu Allahu, kile walichowekewa sheria na Allah hawakifuati. Min alyahudi, miongoni mwa mayahudi, wa nasara, na manasara. Wapigeni hao hata yu'tul jizyata, mpaka wakubali kutoa jizya, biaidihim, kwa mikono yao, adhilla, tena wakiwa dhalili, makuhurina, wakiwa wametozwa nguvu. Wallahu a'lam.